Leo ni siku maalum kwa kitengo cha mishahara Wizara ya Kilimo. Tunaagana na comrade mwenzetu Kassim Laizer ambaye tumekuwa naye kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja na ushe hivi. Alikuwa ametokea Foreign Affairs. Kama unavyojua serikalini wahasibu wanaitwa technical staff, unabadilisha uende wizara hii uende wizara hii. Sasa alijoin Wizara ya Kilimo mwaka 2014. Sasa leo ni siku rasmi ambayo ana staafu utumishi wa umma. Kwa kipindi tulichokuwa naye, mimi tumekuwa naye muda mrefu, miaka ya nyuma ya 70s tumesoma naye katika mashule. Nikashukuru kwenye kustaafu kwake tukakutana tena. Tumekuwa naye kipindi hicho, amekuwa ni mshauri mkuu wa kitengo. Tutamkumbuka kwa mambo mengi na tunamwombea kila huko anakoenda aende akafanye maisha yake vizuri pamoja na familia yake. Na sisi bado ni ndugu zake, siku yoyote akifila akikuja kuongea aje mishahara. Mafaili yanaendelea, mafaili yake ya wastaafu yatakuwepo bado. Sijui sasa ni nani atakayeshughulika nayo ya pension PSPF. Tunashukuru ujuzi amewapa wenzetu ambao wamebaki, lakini bado ujuzi hauzeeki, tunamhitaji. Kassim, tunaomba tu tukikuita usisite kuja ukiwa Dar es Salaam.
Sawa sawa. Sawa
Hongera sana kwa kumaliza kazi bila nini ile inaitwa, bila ufisadi. Kwa hiyo all the best.
sawa.
Mungu akujalie katika maisha hayo mapya.
Asante.
Leo kuna mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, huzuni. Kwetu sisi huzuni kwamba mwenzetu anaondoka kwenye utumishi. Kwa hiyo yale mambo ambayo tulikuwa naye karibu hatutayapata kwa karibu yake. Lakini jambo la pili ambayo ndio kubwa zaidi ni furaha. Furaha iliyoje kwamba mwenzetu amebahatika kutimiza miaka 60 mpaka anastaafu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba mwenzetu amebarikiwa. Labda sisi tunakokwenda sijui itakuwaje, lakini naamini kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa na sisi na sisi tutafikia kama alivyofanya yeye. Kwa hiyo nakuombea Bwana Kasimu safari njema ya kustaafu na maisha mema yanayopendeza.
Nini?
Sawa sawa.
Majina yako.
Mimi jina langu kama walivyosema ni Kasim Laizer, Kasim Juma Laizer. Kwa kweli kwanza niseme kwamba kitendo hichi kilichofanywa leo mimi kimenistua au kimenishangaza, kwa sababu kwa kweli sikutegemea kitu kama hichi, kwa sababu nilizoea tu hapa wizarani utasikia tu mtu kashaondoka mstaafu bila kupata taarifa, lakini nashangaa wenzangu hawa ambao nimekaa nao kwa muda mfupi kunifanyia kitu kama hichi. Kwa kweli ni kitu ambacho kinanipa furaha na